Angazia mchakato wa sheria za uchaguzi. Nikianza na Daily Nation, wanasema Ruto Raila fight Uhuru Polls Bill, kwamba pendekezo la upande wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na sheria mpya za uchaguzi, wamesema utatusamehe. Joining forces, Deputy President William Ruto and ODM leader Raila Odinga have voiced strong opposition to the proposed Election Amendment Bill 2022, making a rare closing of ranks between the two presidential hopefuls. Ukurasa wa 4. Kuna mapendekezo mbalimbali kuhusu sheria za uchaguzi, na nilikwambia mojawapo wa pendekezo ambalo limevutia hisia mbalimbali ni ile live transmission, kwamba hakuna kuletwa kwa matokeo moja kwa moja vile huwa. Soma mengi na hayo pia yameangaziwa kwenye gazeti la The Standard. Wao wamesema vipi? Rivals Ruto Raila unite on bad law in quotes. Wamesema hizo sheria haturudi huko. Tuzamie Daily Nation. Kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa 5, the political marriage between DP William Ruto and Musalia Mudavadi is on a shaky ground due to suspicion and mistrust arising from the ownership of the Kenya Kwanza Alliance, the coalition vehicle for the August 9 polls. Inasemekana kwamba tangu Musalia Mudavadi na Weta kuungana na UDA, inasemekana kuna watu wanaangaliana kijicho. Ai, huyu Musalia kwani kukoaje? Ai. Kuna watu najua walikuwa wamejua ni wao kusema, lakini sasa kwa wakati wao wamekuja, wameanza kusema hapa kunaendaje? Mtu ajui kama amekalia mkeka ama ataketi chini. Ukurasa ni wa 5, siasa za 20 ya mbaya. Twende kwenye ukurasa wa 3. Unakumbuka yule Lilian Ng'ang'a? Mnamkumbuka Lilian Ng'ang'a? Yule aliachana na Gavana Alfred Mutua. Inasemekana walifanya harusi na nani? Julius Owino. Usishangae Julius Owino ni nani? Ni Juliani. Ni ukurasa wa 3 gazeti la Standard. Yaani washafanya harusi. Mahubakariana. Hai, sitaongea zaidi ya hapo, nimeachana na ya haya ya Ng'ang'a na Juliani. Twende ukurasa wa 4. Let me tell you. Hii mambo mnaanza kucelebrate kwa mtandao, saa zingine mkitusumbua na ni miaka 5. Unajua Mama Beth Mugo waliishi na mumewe ambaye ameaga Nicholas Mugo miaka ngapi? Wanasema a 63-year-old love story. 63-year-old love story. How Beth and Nicholas Mugo met. Hebu sikia. Inasemekana Beth Mugo alikuwa 19 years na Nicholas Mugo alikuwa 22. A 63-year-old love story. Na wengine mkiishi miaka 2 tu mmekaa mnaanza kusema mimi nimeshachoka. Watu wameishi 63 years together. Wengine mnasumbua na picha. Our first anniversary, second anniversary. Hawa tunasema Mola ilaze roho yake mahala pema, na pole sana kwa Mama Beth Mugo. Mumewe aliaga katika hospitali moja hapa Nairobi. Leo atetemesha wafuasi wa Ruto. Nyinyi mnadhara wingi tu ma DVD. Inasema ma DVD ametetemesha wafuasi wa Ruto. Unasema si earthquake. Wanasema aje Taifa Leo atetemesha wafuasi wa Ruto. Nani? Musalia Mudavadi. Ukitaka kujua amewatetemesha aje, soma ukurasa wa 2 gazeti la Taifa Leo. Hata kawawa anajaribu kufikiria amewatetemesha. Ni Taifa Leo wamesema Musalia ametetemesha watu mahali. Twende kwenye ukurasa wa 9, ni dondoo za Taifa Leo. Ngoja usikie. Nusra Lofa ale fimbo kwa kuomba achangiwe mahari. Wapi? Kahuria huko Nyeri. Sasa inasemekana kizaazaa kilitokea katika eneo hilo baada ya kalameni mmoja kufokewa vikali kwa kulazimisha familia yake kumchangia mahari. Ati jamaa inaonekana aliunda WhatsApp group, akaunda hapa akasema sasa mimi nataka mchangie. Nasikia kwamba mababu zetu walikuwa wanachangiwa wanapewa mahari ya kupeleka kwa kina bibi. Mbona siku hizi mama mimi lazima mchache. Wacha we.
Bibi ni wa nani? Mwenye kusikia raha nani? Ati lazima tukuchangie. Utashangaa we, tie kona kou ni huko Nyeri Kauria.